Hello guys, mambo vipi? Uko poa na unaendelea vizuri kama kawaida? Karibu sana kwenye chaneli hii, na leo ni tarehe 3 Septemba 2025, na kama ilivyotangaza Almanac ya TCU kushirikiana na Bodi ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania ni kwamba leo ndio siku ambayo matokeo ya first round, yani selection ya waliochaguliwa katika raundi ya kwanza yanatolewa na yameshatoka tayari, na leo hii pia ndio inafunguliwa dirisha la awamu ya pili. Kama unavyoiona PDF hii inahusisha wale ambao wamechaguliwa katika program mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali, lakini hii ni orodha ya waliochaguliwa chuo zaidi ya kimoja. Hii nimeichukua kutoka katika website ya bodi ya chuo cha UDOM, yani Dodoma University, na PDF hii inazungumzia announcement for the applicants with multiple admission for the 2025-2026 academic year first round of admission. The University of Dodoma would like to inform all applicants with multiple admission for the 2025-2026 academic year that in order to secure admission into different studies program offered at UDOM, confirmation by the individual applicant is necessary. Confirmation of the applications must be done from 3rd, I mean, 3rd September 2025 up to 21st September of 2025. Tangazo hili kwa Kiswahili fasaha ni kwamba inamaanisha hii ni orodha ya wanafunzi waliochaguliwa zaidi ya chuo kimoja, na ili kulinda nafasi yako katika chuo cha UDOM ama chuo kingine chochote, basi unatakiwa kuingia katika akaunti yako na kuconfirm kwamba utasoma chuo hiko katika website ya chuo husika, na kwa muda kuanzia leo tarehe 3 Septemba mpaka tarehe 21 Septemba. Na ili uweze kuconfirm unaweza ukafuata utaratibu ufuatao. Kwanza uta login kupitia akaunti yako, lakini pia utaona request ya confirmation code, utaomba request, I mean utaomba confirmation code kupitia linki utakayoiona katika profile yako. Lakini njia ya tatu, utapokea kodi ambayo umeiomba kupitia SMS ama email ambazo ulizitumia wakati unajisajili. Na njia ya nne, utaingiza hizo kodi katika chuo ambacho umekichagua ili kuweza kuconfirm katika chuo hicho. Confirm your admission now at UDOM to be sure of quality university education. Kwa hiyo sambamba na tangazo hili imewekwa orodha hapa ya wanafunzi ambao wamechaguliwa katika chuo zaidi ya kimoja, either ni UDOM, UDSM, MUHAS and so on. Sawa sawa. Na ukiangalia orodha ni ndefu sana, ina wanafunzi wengi sana. Kwa haraka haraka orodha ina wanafunzi zaidi ya 208, wanafunzi 208. Kwa hiyo kama ukishapata orodha hii na unataka kutafuta jina lako ama kutafuta ndugu yako, rafiki yako, basi kama ninavyoelekezaga katika video zinginezo zilizopita, tumia WPS kama hii ambayo natumia mimi. Ukishaifungua angalia juu upande wa kulia utaona vidoti vitatu, utakliki hapo. Ukisha click kuna neno litakuletea pale imeandikwa find. Achana na ya kwanza view setting, ya pili imeandikwa find, utabonyeza find. Baada ya hapo utatype jina la mtu unayemtafuta ili kujua kama yupo katika orodha hiyo. Mfano mimi namtafuta mtu anaitwa Tamasha. Nikishaandika Tamasha nabonyeza sehemu ya kusearch. Baada ya kusearch kama unavyoona wale wote ambao wana jina la Tamasha watakuwa wamewekewa highlight. Kwa hiyo naweza nikaona jina la mtu ambaye namtafuta. Mfano huyu wa kwanza nimemwona anaitwa Tamasha Thomas Kaguo, lakini nikibonyeza eneo la mshale huku chini kabisa itanipeleka kwenye Tamasha mwingine. Kama huyu si ninayemtafuta nitaona kuna Tamasha mwingine anaitwa Tamasha Yasini Amani, lakini pia naweza nikabonyeza tena mshale nikamwona Tamasha mwingine kati ya hao Tamasha ninaowatafuta. Mwingine ni huyu hapa Tamasha Abdallah Ali. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo zitakusaidia kuweza kuona jina lako kwa urahisi kabisa katika hii PDF. Sasa swali ni je, PDF hii unaipataje?
Unaweza kuni DM kupitia WhatsApp namba yangu nikakurushia live bila chenga na bila gharama yoyote, lakini pia unaweza ukaingia kwenye website yoyote ile, mfano ya chuo ambacho umeomba. Mfano tuingie kwenye website ya UDOM ambapo tunaweza tukaipata PDF hii na PDF zinginezo. Tumia Chrome ama Google yoyote ambayo wewe umezoea. Ikishafunguka nenda sehemu ya kusearch na usearch website ya chuo unachokitafuta. Natafuta UDOM, kwa hiyo nitaandika tu UDOM alafu nitaingia kwenye website ya the University of UDOM, udom.ac.tz. Yes, website ya UDOM ikishafunguka kama hivi ambavyo unaona, basi uta scroll chini kabisa katika sehemu ya matangazo, ambapo kwenye tangazo la kwanza, latest announcement, utaona tangazo linalohusu announcement for the student admitted into different study program at the University of Dodoma with a single admission for the 2025-2026 academic year. Hapa wanazungumzia wale ambao wamechaguliwa katika chuo cha Dodoma peke yake, lakini katika kozi zaidi ya moja. Kwa hiyo uta click download utapata PDF yake. Lakini announcement nyingine ni announcement for the applicants the multiple admission for the 2025-26 academic year. Hapa utapata wanafunzi waliochaguliwa zaidi ya chuo kimoja katika kozi mbalimbali. Na announcement ya tatu itakuwa ni announcement for the student admitted into diploma programs at the University of Dodoma in the first round. Hapo utapata orodha ya wanafunzi waliochaguliwa katika program ya diploma, yani stashahada, katika chuo cha UDOM kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika awamu ya kwanza. Kwa PDF zote unaweza ukazipata hapa, hivyo unaweza ukapakua PDF ambayo wewe unahitaji na ukawa tayari umeiona listi kamili na ukachagua nini cha kufanya. Endelea kubaki nami katika chaneli hii ili uwe kwanza kupata updates na taarifa mbalimbali zinazohusu masuala mazima ya elimu, mikopo na kadhalika.